Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Unatafuta kujua machozi ya mke wangu yanaletwa na nini. Ukiona mume wako anagaragara hapati usingizi, does it bother you? Inakuumiza? Au wewe unaendelea tu kukoroma? You have to make a research. Unapaswa ufanye research kugundua nini kinamsababisha afikie hapa. Ndugu zako wakijua mali zako na mkeo asijue, umetenda dhambi. Kunoti tu kwanza ni hatua. Kuwa na uwezo wa kugundua kwamba mume wangu hayuko sawa. Kuwa na uwezo wa kugundua kwamba mke wangu hayuko sawa. Hiyo ni hatua ya kwanza. Kama nina hisia mbaya, basi anahusika kuzileta ziwe nzuri. Wakati ambapo unataka mkeo afurahi, mkeo afanye nini, wakati kuna mambo ambayo unayafanya ndio yanayochochea kuongeza maumivu yake, kuongeza mzigo wake. Alafu unataka yani apotezee tu washumu kwamba everything is okay. No, mawasiliano yakikosekana hakuna kitu kitakachofanyika. Kwa sababu hata kama nina nia kukieleza, maadamu sina namna ya kuwasilisha, kila kitu kina stuck pale. Kwa hiyo nataka tutakapojifunza somo hili tutoke tukiwa na azimio la kuboresha eneo la mawasiliano. Kukosekana kwa mawasiliano ni tatizo kubwa sana katika ndoa nyingi. Ndoa nyingi haziko katika ukurasa mmoja. Baba yuko kivyake, mama yuko kivyake. Ndoa zinapaswa kuwa katika one page. Lakini ndoa nyingi za leo haziko kwenye ukurasa mmoja. Ukifungua hapa, ulitakiwa ndani ya ukurasa huu baba awepo hapa, mama awepo hapa, mume awepo hapa, mke awepo hapa, ndani ya ukurasa mmoja. Lakini ndoa nyingi leo mume yuko hapa, mke yuko upande wa pili. They are not on the same page. They are in different pages. Mungu alikusudia ndoa ziwe kwenye ukurasa mmoja. Leo ndoa haziko kwenye ukurasa mmoja, ndoa ziko huku. Mwingine yuko huku, mwingine yuko huku. They don't talk together. Hawaongei mamoja, hawanii mamoja. Mama ana mipango yake, baba ana mipango yake. Mama ana mipango yake ambayo hataki baba aiingilie. Baba ana mipango yake ambayo hataki mama aiingilie. Na kwa sababu hiyo kumesababisha ku slow down maendeleo, kumefanya maendeleo yaweze kuwa kwenda taratibu, na hata yanapopatikana yanapatikana kwa nguvu kubwa na maumivu makubwa. Kumbe kama kungekuwa na mawasiliano mazuri na mashirikiano mazuri, kungekuwa na maendeleo mengi sana kwenye familia, kungekuwa na furaha nyingi sana kwenye familia. Leo hii ndoa nyingi kama nilivyosema haziko pamoja. Wanaishi pamoja lakini hawana umoja. Katika kitabu hiki nimezungumzia kuhusu pesa, na nikasema leo hii pesa za wanandoa si moja. Wanandoa wanaishi pamoja lakini pesa zao si moja. Baba anafanya kazi na mama anafanya kazi, kila mtu ana mshahara wake, kila mtu ana hela zake. Usiniingilie, hizi hela zangu. Sasa hivi kwenye ndoa kupata kitu cha wanandoa ni vigumu sana. Sasa hivi kuna cha baba, kuna cha mama. Hii nani yangu hii? Baba naye anasema hii nani yangu? Ili gari langu, hii TV yangu, haya makochi yangu, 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 hii yangu. Mama naye hii yangu. Ah, ile nani yangu umeweka hapa? Ah, wewe mwenyewe mbona unachukua nani yangu? Hamna chetu. Mungu alikusudia ndoa ziwe na chetu. Yangu ni mpango wa shetani, chetu ni mpango wa Mungu. Lakini leo hii ndoa zina chetu, zina changu, hazina chetu. Gari langu limeshaoshwa, gari langu. Jamani mama, mama fulani nilishasema redio yangu sitaki ifanyiwe hivi, redio yangu nani anawashawasha?
Hii TV yangu nilishasema isibonyezwe bonyezwe. Yangu. Hamna chetu. Na hapo shetani ndio amepiga bao. Kuondoa chetu, kuleta changu. Mshahara wangu, mshahara wako. Hela zangu zilikuwa hapa, nani amechukua? Pesa zangu nani amechukua? Baba na mama hapo wanagombana ndani. Kwa nini umegusa hela zangu? Niliacha 5,000 hapo, mbona iko 3,000? Unajua nilikuwa nimenunua dawa ya mswaki, lisha dawa ya mswaki ndio umetoa kwenye hela zangu. Naomba hela yangu. Naomba hela yangu. Naomba hela yangu. Hiyo nilikuwa nimeiweka na mambo yangu. Baba naye asikute umechukua 5,000 yake pale, atakukomalia. Ile 5,000 yangu umepeleka wapi? Hamna chetu. Wanandoa leo wanakopeshana. Una nini ile 2,000 ya juzi ulichukua pale? Na leo imekuwa ngapi? 7,000 hiyo. Usije ukasahau 7,000. Alafu nakumbuka Jumapili ulikuwa umesema una sadaka, nikakupa tena 3,000. Ngapi imekuwa jumla? 10,000. Rudisha kwanza ile 10,000 ndio tunaendelea mambo mengine. Ndoa leo zimekuwa ni SACCOS. Baba na mama wanakopeshana. Hakuna kusaidiana. Yaani hata mume akiwa na shida, mke hawezi kumsaidia. Ila sana sana kama atamsaidia, atamkopesha. Na kukopesha. Ulisema unataka sijui kufanya nini? Sijui kuna vikoba kule, sijui kuna nini na nini. Haya. Ngapi? Nataka kama 20,000. Haya, tuandike hapa. Kwani tarehe ngapi leo? Naandika hapa na kukopesha 20,000. Umesema Jumatano. Isizidi Jumatano. Mama Stella tutagombana. SACCOS. SACCOS ndani ya nyumba. Lakini hayo sio mapenzi ya Mungu. Hapa nikiuliza swali, very practical. Very practical. Niulize swali. Wamama, naomba mnijibu kwa wazi. Wamama wangapi wanafahamu pin number za ATM za waume zao? Pin number. Unaona eh? 1 2 3 4 5 5 6 7. Asante sana. Only 7. Anasema nifafanue vizuri pin number. Si kuna ATM kadi? Mumeo anazo ATM kadi zake. Unajua password yake, kwa sababu ATM yote ina pin number. Unapoenda kutoa hela lazima uwe na pin number, neno la siri. Neno la siri la ATM. Unajua mume wako alishakwambia, mke wangu ATM yangu ndo hii hapa na neno lake la siri ndo hili. Pin number yake ndo hii. Wachache. Wachache. Walio wengi pin number ya mwanaume utaanzia wapi kuijua? Na hata ukiulizwa utanaswa kibao, unataka ya nini mwizi wewe? Unataka ukaibe hela. They are not together. Ukija kwenye simu kuna M-Pesa, kuna Tigo Pesa, lakini mke huyu anajua makovu, idadi ya makovu ya mume wake. Yote anayajua. Sisi hapa tukikuona umevaa suruali hatujui kama una makovu. Lakini mkeo anajua hapa kwenye paja kuna kovu, huku kwenye kalio, huku ulichomaga, ulipigaga mshale ulipokuwa unaiba mapela wakati mtoto, kuna kovu. Sisi hatujui wala hatuyaoni, mkeo anayaona na anayajua. Lakini mkeo hajui pin number, maneno manne tu. Anajua idadi ya makovu yote ulionayo, lakini hajui zile herufi 4 za kukamilisha pin number ya ATM yako, hajui. Wala simu zako hajui. Kwa hiyo ule umoja kwenye ndoa uko wapi sasa? Ile oneness, kwamba si wawili tena, wamekuwa mwili mmoja. Ule umoja sasa uko wapi? Umoja ule uko wapi? Shida mawasiliano hakuna. Wanandoa hawako kwenye ukurasa mmoja, na hiyo ni tatizo. Na nataka mjue kabisa kwamba watoto wenu, ndoa za watoto wenu zinategemea ndoa zenu. Yaani mtoto wako Akija kuolewa atakuwaje? Atakuwa vile mlivyo nyie, mara 10 ya vile mlivyo nyie. Kwa kama mko mna mawasiliano mazuri, mnawasiliana vizuri, watoto wakija kuolewa au kuoa siku za usoni, wao kwenye familia zao watakuwa na mawasiliano mazuri mara 10 kuliko mlivyokuwa nyie. Kama nyie mna mawasiliano mabaya, watoto wenu wakija kuoa na kuolewa watakuwa na mawasiliano mabaya mara 10 kuliko yalivyokuwa ya kwenu. So tutengeneze, tuweke mambo vizuri, ndoa ziwe pamoja kwenye ukurasa mmoja. Wababa, kuna wababa wanajenga nyumba kwa siri, mke hajui. Kumbe anajenga goba kule, ana kiwanja, mke hajui. Kumbe ana mashamba kule kijijini kwao, mke hajui. Unanunua mashamba, unanunua nyumba, unafanya biashara. Madalali wanajua viwanja vyako, wanajua nyumba zako, lakini mkeo hajui. Unakutana na watu barabarani kule wanakuambia mama fulani, I say, hongera bwana. Yaani mme wako lile shamba mlilonunua pale, yani kila mtu analitamani. Shamba gani? Si lile shamba la pale nani? Lile la Kerege pale. Kerege. Mama fulani, hebu acha nani bwana. Shamba lile mmenunua juzi na mme wako pale, nimewapeleka wenyewe pale, lile shamba la pale nani. Yaani kila mtu analitamani. Tena mwambie mme wako kwamba afanye haraka azungushie uzio. Kwani wewe unazungumzia shamba gani? Bwana wewe acha shemeji bwana, acha utani wako. Hajui. Ni mume na madalali. Basi, sio mume na mke, mume na madalali. Ni mume na ndugu zake. Tena hapo ndiko kwenye kidonda. Wanaume wanashikamana na ndugu zao na kumwona mke wake takataka, hamshirikishi. Mali zake, wadogo zake wanajua, dada zake wanajua, ndugu zake wanajua, mke wake hajui. That is sin. Hiyo ni dhambi. Ndugu zako wakijua mali zako na mkeo asijue, umetenda dhambi. Ukishirikisha ndugu zako mambo yako na mume wako usimshirikishe, umetenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu agizo la Mungu linasema mwanamke ataacha baba na mama. Wewe mwanaume utaacha ndugu zako, mwanamke ataacha ndugu zake, mtaambatana wawili kuwa mwili mmoja. Sasa mtu wako wa karibu kabisa hajui mambo ya msingi yanayokuhusu, hajui mambo ya msingi yanayomhusu. Wanajua madalali, wanajua kaka zako, wanajua baba wadogo. Lazima turudi kwenye ukurasa mmoja. Amen. Nilikuwa nakupa utangulizi. Naanza sasa. Yohana sura ya 13 mstari wa 34. Yohana 13:34, maandiko yanasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Yesu anatupa amri kama wanandoa, tupendane. Mtu unayempenda utamficha. Kwa kawaida rafiki yako ukipata kastori kokote, bana, umesikia? Nina habari, breaking news, kwa sababu unampenda. Tukipendana kwenye ndoa tutashirikishana. Yohana sura ya 15 mstari wa 12, maandiko yanasema, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Yesu alishatuonyesha mfano wa kutupenda na sisi tuupendane. Mume ampende mke wake, mke ampende mume wake. Warumi sura ya 12 mstari wa Warumi 12 mstari wa 10, maandiko yanasema, kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi kwa heshima, mkiwatanguliza wenzenu. Mkiwatanguliza wenzenu. Hapa inatufundisha kwamba tujifunze, kama mimi ni mume kumtanguliza mke wangu, kama ni mimi ni mke kumtanguliza mume wangu. Hapa inatufundisha katika ndoa tusiweke ubinafsi. Moja ya sumu kwenye ndoa inayomong'onyoa na kudhoofisha ndoa ni selfishness.
Ubinafsi. Mume ni mbinafsi, anajijali yeye tu. Chakula kizuri kwa sababu yeye anakula vizuri kazini. Akienda kazini huko anakula vizuri kwenye mahoteli, kwenye mamantilie, anakula vizuri. Kule nyumbani hata wakila makochokocho hajali. Selfishness. Wakati mwingine mama ndio ana vibiashara imechangamka kuliko baba, anapita huku na huku, anaokoteza okoteza vihela hapa na pale. Ni yeye tu na saluni na viatu na mavitenge na nini, hakumbuki mke, mume. Maandiko yanasema tukitangulizana. Tukitangulizana. Na jambo la mwisho, andiko la mwisho, Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza wa Yohana 4:7. Wapenzi, wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana 4:7. Wapenzi, na tupendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye amjua Mungu.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.